Habari za wakati huu popote pale ulipo, karibu sana ChazBeda TV. Ili kupata habari motomoto punde zitokeapo, tafadhali usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Na hapa nakuletea habari ambazo zimetufikia hivi punde. Hii ni breaking news kuhusu kanisa la Ufufuo na Uzima lafungiwa kutojihusisha na masuala ya dini tena kuanzia tarehe ya leo. Kanisa hili la Askofu Josephat Gwajima. Sasa mimi nakusomea kama ilivyoandikwa barua hapa ambayo inatoa katazo hilo la kanisa hilo kutojihusisha na masuala ya dini chini ya kifungu cha 17b na kifungu cha pili cha sheria ya jumuiya sura namba 337 kama kilivyorekebishwa na kifungu cha 39b cha sheria ya marekebisho mbalimbali ya sheria namba 3 ya mwaka 2019. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Katika siku za hivi karibuni, kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii umeonekana ukiwa katika mimbari ya kanisa la Glory of Christ Church, kanisa la Ufufuo na Uzima, ukitoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na ya kuichonganisha serikali na wananchi. Vitendo hivi ni kinyume cha sheria ya jumuiya sura namba 337 na vinaweza kuhatarisha amani na utulivu nchini. Kwa mamlaka niliyopewa, ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia inafuta usajili wa Glory of Christ Church, kanisa la Ufufuo na Uzima, kuanzia leo tarehe 2 Juni 2025. Hivyo unatakiwa kusitisha shughuli za kanisa lako mara moja. Chini ya kifungu cha 19(1) cha sheria ya jumuiya sura namba 337, kanisa lina haki ya kukata rufaa juu ya uamuzi huu kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kupitia kwa katibu mkuu ndani ya siku 21 kuanzia tarehe ya barua hii, kwa amri ya msajili wa jumuiya za kiraia. Mwisho wa kuisoma barua hii kama ambavyo imetufikia, ikitoa katazo la kanisa la Askofu Josephat Gwajima kuanzia tarehe ya leo tarehe 2 kutojihusisha tena na masuala ya kidini. Mimi sina la ziada, siongezi wala sipunguzi. Nimekuletea taarifa kama ambavyo imetufikia. Hii ni ChazBeda TV. Usahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea.